Ni siku nyingine tulivu nzuri kabisa. Mungu ametupa nafasi ya kuweza kushirikishana ujumbe wake. Na ujumbe wa leo nitashirikisha kutoka kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 14. Mungu alipojifunua kwa Musa akamwambia, mimi niko ambaye niko. Na hapa Mungu alikuwa anamtuma Musa aende kuwakomboa wana wa Israeli. Na Musa alikuwa yuko makini sana. Anasema, nikienda kule kwa wana wa Israeli niwaambie amenituma nani? Mungu anamwambia Musa ya kwamba waambie mimi niko ambaye niko amenituma kwenu. Mimi niko ambaye niko. Kiukweli Mungu yupo kwenye kila mahali. Kwenye magonjwa yupo, kwenye faraja yupo, kwenye mafuriko yupo, kwenye njaa yupo, kwenye furaha yupo, kwenye kila kitu ambacho mwanadamu anakipitia, basi Mungu yeye yupo. Ndio maana anamwambia Musa ya kwamba waambieni wana wa Israeli ya kwamba mimi niko ambaye niko amenituma kwenu. Yupo kwenye kila eneo la maisha ya mwanadamu, yupo. Ndio maana Daudi, kusoma ile Zaburi ya 139 mstari ule wa 7 mpaka wa 10, Daudi anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi nijiepushe na uso wako? Maanake Mungu yupo kwenye kila mahali. Mara nyingi sana sisi wanadamu hatumwamini Mungu. Mtu mmoja aliwahi kusema ya kwamba Mungu anamwangalia mwanadamu masaa 24, lakini mwanadamu anakosa kumtegemea Mungu masaa 24. Kila dakika Mungu anamtazama mwanadamu. Wewe unapita kwenye magumu, Mungu anamtazama mwanadamu. Wewe unapita kwenye mahangaiko, Mungu anakutazama wewe. Lakini mwanadamu amekosa nguvu ya kumtumainia Mungu katika maisha yake yote. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu yupo. Unapita kwenye mazingira magumu, Mungu yuko pamoja na wewe. Usije ukadhani ya kwamba Mungu amekuacha. Hapana, Mungu yuko pamoja na wewe. Hata wana wa Israeli walipokuwa kule utumwani wamekaa muda mrefu. Mungu aliwaambia atawafuata, lakini wamekaa muda mrefu. Mungu anapokuwa kimya, hajibu lile hitaji ambalo umeliomba, jua ya kwamba anaandaa mpango mzuri zaidi. Kuna jambo zuri zaidi analolifanya. Endelea kushare ujumbe huu. Subscribe YouTube account yetu ya Vareliano Mtundu, lakini usiache kushare ujumbe huu. Mungu akubariki sana. Mungu yupo ambaye yupo. Yupo hata sasa, anakutazama na yupo tayari kukusaidia. Mungu akubariki sana.